Feri. Unapiga kitufe.
Kuna kazi sana baridi.
Nasema mwaka huu yani ni
Kweli. Mtu wa Dar huko akai.
Ah, kai.
Ila mke wangu anapenda baridi sana.
Lakini baridi ni nzuri kuliko joto. Na mtu wa huku kumpeleka Dar hata akai.
Nataka unipe.
Eh,
Ah, niweke.
kama unaja joto ndio mbaya sana.
Makete tumemaliza.
Eh, wanachukua ile ya ndio wao wamefika.
Uko wapi? Hivyo vingapi?
Ndio wagae na bibi yako.
Kule umekaa mbali sana. Kule mbali sana atakupata wewe.
Dazuena.
Sasa sikiliza. Tukitoka Makete.
Simu yangu ilivyochoka inapiga hata kupokea haipokei.
Jumanne
Kidogo vipi?
Hey.
Wengine tunasimama pale. Tunaenda naye. Hapo ndio wanachukua hapo hapo. Ah, yeye anakuwa kulia. Yeye anakuwa kulia.
Nice check on it.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais anapanda mti wa kumbukumbu kwenye hospitali yetu ya mkoa. Aina ya mti ni mparachichi, ikiwa ni alama ya mti mashuhuri na mti wa kibiashara ndani ya mkoa wetu. Piga makofi tafadhali. Vigelegele kwa pamoja. Mheshimiwa
Ya wale ambao hawako hapa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha ufundi
stadi cha wilaya ya Mbarali limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 8 mwezi wa 8 2022.
Rais
Naomba tupige makofi mengi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kazi iendelee na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na sasa tunakwenda kwenye gari tayari kabisa kwa ajili ya kuja kwenu wananchi. Kwa hiyo tutulie hapo hapo tulipo, mama yetu anakuja ili awaone, atapanda kwenye gari na atawaona wote na atawasalimia vizuri kabisa. Viongozi wengine tuelekee upande wa kule, tuungane na wananchi mahali pale. Tusogee upande huu. Wananchi oye! Mbarali oye! Mama yetu anakuja, rais wetu anakuja. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Nyosha mkono wako, na nyosha mkono wako, tumkaribishe Rais. Nataka mpaka Kimara wasikie kwamba rais yuko Ubaruku. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Namna hiyo, nyosha mkono, nyosha mkono kwa furaha, aone bendera hizo, aone bendera hizo. Tulioko mbali, sogeni huku, naomba tutulie, endeleeni namna hiyo, twende twende studio ile nyumba maalum, watu wafurahi namna hiyo. Ehe, ehe, eh, twende mkono hiyo, twende hiyo, twende hiyo, twende mkono kulia namna hiyo, kwa rais. Nyosha mikono yenu hizo bendera namna hiyo, ehe, ehe, ehe. Mpaka kule.
Ubaruku oye! Matambara oye! Hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asanteni sana ndugu zangu, tunamaliza ziara mkoa wa Mbeya na namaliza kwa shughuli hii ya kuja kuweka jiwe la msingi Kwenye chuo cha ufundi katika eneo lenu. Serikali yenu imeamua kujenga vyuo vya aina hii karibu katika kila wilaya, maeneo kadhaa Tanzania. Madhumuni makubwa ni kwamba vijana wetu, na hapa mko wengi vijana, ndio mtakao kuja kusoma hapa. Hatutaki watu watoke mikoa mingine waje wasome hapa. Fundishwa ni kazi zenu ambazo zinawazunguka hapa hapa, kama ni ujenzi, kama ni uchomaji vyuma, kama ni kukata nywele, kama ni wanawake saluni, kama hayo yote atafundishwa hapa. Kama ni kushona ni hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Chuo kimekamilika kama mnavyokiona. Bado mambo madogo madogo yanamalizwa, na matarajio yetu kwamba mwisho wa mwaka huu wale wakuja kusoma na kuondoka, utakuja hapa ufundishwe kinafanywa vipi, utakwenda kufungua kiwanda uchomee. Unataka kuweka kistudio, utakuja hapa ufundishwe ukaweke kistudio chako. Kwa ndugu zangu, leo tumekuja kufanya kazi hiyo, lakini niwashukuru kwamba mmekuja kwa wingi kunipokea. Nawashukuru sana sana sana, na hii ina maana kwamba mna hamu viongozi wenu waje, si ndio? Haya, leo kwa sababu napita mara moja, watu wa Njombe wako nini? Ete mipaka. Aya, mipaka. Umeme hamna? Amlikuwa hapa. Sasa niwape habari nzuri bwana. Mbolea tumezishusha bei. Serikali imegawana nusu na nusu na nyie. Ile mbolea ambayo walikuwa wanauzia 120,000, ile ambayo walikuwa wanawauzia 80,000 sasa ni 50,000. 30 inabeba serikali. Kwa hiyo mbolea tumeshusha ndugu zangu, kwa sababu tunahitaji mpunga ulimwe kwa wingi, na ndio maana tumeshusha mbolea. Lakini kubwa zaidi, tunakuja na mipango ya umwagiliaji maji katika maeneo ambayo umwagiliaji maji hakuna. Miradi karibu 13 iko ndani ya mkoa huu. Tunakuja kujenga skimu za umwagiliaji maji ili mpunga uzalishwe kwa wingi sana. Mambo mengine yote si yako sawa ndugu zangu. Umeme unakuja, unakuja. Hebu njoo binti, njoo niambie unasemaje. Sogea hapo. Chapu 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 chapu. Haya, sema hapo hapo, unasemaje? Sema hapo hapo. Ah, umeme bei juu.
Wengine hatuna uwezo.
Mnanunua kiasi gani umeme?
Nasema sijui 350,000. Sasa wengine funga muda mrefu ndani unashindwa kuingiza.
Ah, nani, si ndio?
Ndio.
Ah, okay, haya, nalibeba.
Haya.
Nalibeba, itakuja jawabu, sawa? Mafuta. Mafuta. Haya, nisikilizeni la mafuta. Mafuta liko nje ya uwezo wetu. Mafuta huko yanakozalishwa yanapandishwa bei kila kukicha. Mnajua Tanzania hatuna mafuta. Lakini jengine ni kwamba wale wanaozalisha wanazalisha kidogo ili bei iwe juu. Lakini jengine, Si mnasikia huko kuna watu wanapigana vita Urusi na jirani yake, si ndio? Urusi walikuwa wanapeleka gesi kwa matumizi ya Ulaya nzima. Sasa vita vile vimefanya Urusi hawa gesi Ulaya. Kwa maana hiyo watu wa Ulaya wanachukua mafuta tuliyokuwa tukitumia sisi, na ndio maana mafuta yanapanda bei kila kukicha, na vile vita kule havijaisha. Sasa tulichokifanya kama serikali, tungeacha mnunue kwa bei ambayo inaletwa na huko tunakochukua mafuta, msingeweza kuyanunua. Hata sisi serikali magari yetu tungelaza, yangetembea magari machache sana, kwa sababu mafuta yanapanda bei kila siku. Tulichofanya serikali yenu, tumeangalia huku na kule, kama tulivyofanya kwa mbolea, kwa sababu 100 tungejenga vituo vya afya. Ni vituo vingapi waziri? 10 kwa milioni 500 500, zaidi ya 10 nadhani, vituo vingi sana. Lakini tunalipa ili bodaboda achukue mafuta kwa bei hiyo, magari yaweze kuzunguka, bidhaa zisafirishwe, tunalipa bilioni 100 kama tulivyofanya kwa mbolea. Mbolea pia serikali imebeba mzigo wenu, tunalipa sisi ili nyie muweze kununua kwa bei ndogo. Kwa mafuta tutaendelea kulipa hiyo bilioni 100 kuzuia bei isiende juu tena zaidi na zaidi, mpaka kule ulimwenguni waache vita, waamue kuyatoa mafuta mengi yaje upande wetu. Lakini pia tunafanya jitihada za kujenga matangi ya kuweka mafuta mengi, ili tukiyapata kwa wingi sana tunadhani huenda bei itapungua. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada kupunguza bei ya mafuta. Kwa hiyo mafuta, ndugu zangu, ni nje ya uwezo wa serikali. Yakizidi zaidi itabidi sasa, kama mnataka ipungue, tukate vituo vya afya tuweke kwenye mafuta ili bei zisipande. Mpo? Tusikate vituo vya afya au tukate mashule au tukate madawa? Bora tuende hivi hivi, si ndio? Ubaruku oye! Haya ndugu zangu, mniruhusu sasa, wananisubiri kule. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asante sana, asante sana, asante sana.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara. Maamuzi mapya yenye maarifa mapya tunayaona awamu ya sita. Afrika zetu na uzalendo wetu vinalijenga taifa imara. Rais Samia mama, kazi iendelee, utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utashi wako tunauona. Tanzania.
Tunejejwe no kubasuhuza mwebwe abo turi kumwe kuri televiziyo y'u Rwanda. Twakomeje kubibararikira ko uyu ari umwanya RBA Igiye kugirana ikiganiro na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Turagira ngo rero nk'uko dusanzwe tugira intero n'inyikirizo ivuga ngo RBA hafi yawe, noneho muri uyu mwanya namwe mutube hafi, muganire kandi mudufashe kwakira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika aho muri hirya no hino mwizihiza umunsi wo kwibohora. Ni ikiganiro kigiye kugaruka ku buzima bw'igihugu, ikiganiro kiri bunavuge kandi ku Rwanda mu ruhando mpuzamahanga, akaba ariyo mpamvu turi bugikore mu Kinyarwanda, Ndibarore Cleophas, ariko kandi turi buze no kumubaza no mu Cyongereza. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Isabelle Masozera uri bukoreshe urwo rurimi. Muri iki kiganiro kandi namwe muri buze kugira umwanya n'uruhare muri cyo mwifashishije umurongo wa telefone, hanyuma muganire n'umukuru w'igihugu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo twahirahira gutangira kugira ikindi tubaza tutabanje kubifuriza isabukuru nziza yo kwibohora.
Murakoze.
Mwakoze cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imyaka ibaye 28 u Rwanda rwizihiza umwaka ku mwaka umunsi w'iya 4 Nyakanga, itariki yo kwibohora, itariki inahura ndetse n'undi munsi wo ubwigenge w'ikindi gihugu cy'igihangange, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko reka turebe muri uyu mwanya ibireba u Rwanda. Imyaka rero 28 irashize, twabonye u Rwanda mu isura igenda ihinduka, iva mu bwiza ijya mu bundi bwiza. Namwe ubwanyu muherutse kubivuga Nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri ya nama ikomeye ya CHOGM hano i Kigali. Ariko twifuza mu gutangira iki kiganiro kubabaza Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyo mureba imbaraga.